KIOJA kimeshuhudiwa hii leo kwenye kamati ya Seneti kuhusu uhasibu na uwajibikaji wa mali ya umma na uwekezaji katika serikali za kaunti, wakati jamaa waliodaiwa kutumwa na wakurugenzi wanaosemekana kumiliki ardhi yenye utata ya Ruaraka kutofautiana na wanakamati wa Seneti. Jamaa hao walifurushwa kwenye kikao kwa kutoheshimu maseneta na hata sheria ya bunge. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba alihudhuria kikao hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
And the procedure of Parliament.
Kilikuwa kikao kilichosubiriwa kwa hamu na gamu na kamati ya Seneti kuhusu uhasibu, kuwahoji wakurugenzi wanaosemekana kumiliki ardhi tata ya Ruaraka, ardhi ambayo shule ya upili ya Ruaraka na ile ya msingi ya Drive-In zimejengwa mwaka 1984 na mwaka 1987 mtawalia. Licha ya kuwataka wakurugenzi wa Afrison Yula na Whispering Limited kufika mbele ya kamati hiyo, jamaa hawa waliwasili.
Do we have directors of Afrison Export Import Limited?
Honorable Chair, they are not here.
Take note, if what we are asking does not concern you. The next company we invited was Equator Brent Limited. Order, I am the chair of this committee.
Him being not
Honorable Chair, I'm here.
Order.
Nicholas Nyamai alisimama kidete kuwa yuko tayari kukabiliana na kamati hii inayochunguza fidia takriban shilingi bilioni 3.2 wanayodai wakurugenzi kuhusiana na ardhi tata ya Ruaraka.
You have the right to call the sergeant at arms and remove him.
Yes, Can we
Honorable Chair, Honorable Chair, before you throw me out, I want to serve you with a court order.
You cannot serve me.
We have a court order.
First of all,
Don't throw us out. We have brought the
Mister Sergeant at Arms, Can you be, no, just a
Chair.
Before you throw us out, we'll give the court order.
minute, just a minute.
Hatua moja kwa nyingine, mambo yalizidi kuwaka moto.
You went to a school of law.
I went to a fine school.
Can you be orderly?
Yes, I'll be orderly.
And can you stop talking back to the chair, Mr. Nyamai?
Can the chair also listen to me?
Mr. Nyamai, order, Mr. Nyamai. First of all, we don't know who you are.
Na maji yalivyozidi unga, hatua za kisheria zikachukuliwa.
We do not want to wrestle in the mud because you want to reduce us to your level.
And what I'm seeing here is completely an empty sack. This is a person who is a stranger to these proceedings. And I think, he said you should give a direction for this stranger to be thrown out of these proceedings.
Please eject that gentleman by the name of Nyamai.
Out.
Wabunge wanaitaka Wizara ya Fedha kutolipia fidia ardhi inayodaiwa kuwa mali ya shule katika eneo la Ruaraka. Mwekezaji Francis Mburu ametishia kufika mahakamani kuitaka serikali imlipe shilingi bilioni 6 kwa kutumia ardhi yake kinyume cha sheria na kwa njia haramu.
I have an order in the court to demolish all buildings.
And is literally behaving very unbecomingly, to spare my words.
Mburu alikuwa ameitaka serikali kumlipa shilingi bilioni 3.2 kwa kujenga shule mbili katika shamba lake la ekari 13 katika eneo la Ruaraka.
It affects the whole country in terms
that the 3.2 billion we are talking about is enough to do 80 kilometers of roads within Nairobi.
If there is a standing order that can be used against him, it should be used against him. Yeah?
Kamati zote kuhusu uhasibu katika bunge la kitaifa na lile la seneti zinaendelea na juhudi zao angalau kupata haki kuhusiana na mzozo unaokumba ardhi ya Ruaraka. Kinachosalia ni iwapo kamati zote mbili zitaweza kuendesha uchunguzi wao kwa njia ya haki na usawa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.